Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kila sifa njema zinamstahili Allah subhanahu wa ta'ala, Bwana mlezi wa ulimwengu wote, rehema na amani zimwendee Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ahli zake, sahaba zake na wale wote ambao wamefanya juhudi za makusudi za kuendea lengo la kuletwa kwake. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu miongoni mwa hao wanaofanya jitihada za makusudi za kuendea lengo la kuletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam la kutawalisha Uislamu katika jamii. Amin. Baada ya utangulizi huo, tuje kwenye neno la ufunguzi. Katika neno la ufunguzi, kwanza nieleze kwa nini tumebidi tukutane, madhumuni ama lengo la itikafu yetu hii ya kitaifa ambayo imehusisha viongozi wote ni viongozi ambao wana wengi tu wanawakilisha huko. Kwa kweli lengo hasa ni imetokezea tu kama ilhamu kwamba pamekuwa na haja ya tukutane, tutathmini, tukutane hapa hapa na hapa tulipo msikiti wetu ulikuwa hapa unaitwa Masjid Aqsa. Nadhani sasa hivi umesahaulika, watu hawakumbuki, lakini wengi wana hapa ndipo ambapo tulikaa mwaka 1991, sasa ni miaka 30. Tukawa tumepitisha maazimio ambayo tunayatekeleza, na maazimio yale ya ile itikafu ilikuwa ni itikafu ya mwezi wa Ramadhani, ilikuwa ni tarehe 12 mpaka tarehe 18 Januari 1991. Naomba wale ambao walikuwepo katika itikafu hiyo, katika wajumbe waliokuja, naomba wasimame. Wale walikuwa katika itikafu, naomba wasimame. Kumbe ni kitu cha historia mtu hajui. Na mimi nilikuwepo, nilikuwa mwenyekiti wa kikao kile. Sawa, shukrani. Ya tulikutana itikafu ile katika harakati mwanzo ya kuanza kwenda kitaifa. Tukaona hapa tulikuwa tunatembelea mikoa nyakati zile kuanzia 88, 89, 90 na 91, kama miaka mitatu mfululizo. Tulikuwa kila mwezi wa Ramadhani, baada ya kutembelea mikoa yote tunakaa kama majumuisho. Tunafanya majumuisho yale ambayo tumekubaliana katika kutembelea mikoa. Kisha tulikuwa tunakutana katika mwezi wa Ramadhani 10 la mwisho. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunalia humu ama njiani katika miaka mitatu mfululizo. Sasa pale tulipitisha maazimio ambayo sasa tumekuja hasa tutathmini kwa miaka 30 iliyopita tumefanya nini. Maazimio yale yalikuwa ni makubwa matatu, manne. Azimio la kwanza lilikuwa ni kuanzisha gazeti la kupasha Waislamu habari. Semina ile kwanza ilikuwa ni semina ya kutathmini, ilikuwa semina ya itikafu, ilikuwa semina ya kutathmini maendeleo ya harakati ya Kiislamu Tanzania. Semina ilikuwa ya kutathmini maendeleo ya harakati za kuhuisha Uislamu katika nchi yetu ya Tanzania. Wajumbe walikuja takriban wajumbe zaidi ya 38. Wale tunawakumbuka, lakini kama wajumbe 40 hivi kutoka sehemu mbalimbali nchini. Bado lakini kwa wakati ule, kwa sababu tunaanza, hapakuwa na mpangilio kama huu. Huu tuna mpangilio zaidi, maana umekuwa rasmi sana. Ni katika maendeleo. Kwa hiyo tulikuwa tumechukua na tu wale ambao walishafanya juzuu zile za elimu ya Kiislamu mpaka posta, wale ambao ni walifanya juzuu mwanzo mwanzoni, ndio tulikuwa tunawatafuta kwa namna hiyo. Tunawaita, tunakutana. Harakati zilianzia na elimu ya Kiislamu kwa posta, ndio ikaweza kutujumuisha, tukawa tuna mtazamo mmoja wa kiharakati. Sasa maazimio ya kwanza ni hilo kwamba kuwe na gazeti la kutupasha Waislamu habari. Na azimio la pili lilikuwa ni kuwa na shule ya sekondari ya kitaifa ya Kiislamu, shule ya kitaifa Ya Kiislamu ya sekondari. Na azimio la tatu ilikuwa ni kila mkoa katika wale ambao walihudhuria, na of course mwingine hahudhuria, lakini wale watakaokuwa wamewakilisha, kwamba kila mkoa utafuta ardhi ya kujenga shule ya Kiislamu ya sekondari. Na azimio la nne ilikuwa shughuli zote, harakati zote za Kiislamu, sisi wenyewe ndio tutakuwa wafadhili. Tutakuwa sisi wenyewe tutakuwa ndio wafadhili wa harakati za kuendeleza Uislamu nchini. Hatutategemea ufadhili tena kutoka Arabuni. Kwa sababu kipindi cha nyuma watu wote walikuwa wanangojea wapate msaada, wapate ufadhili. Kwa hiyo bila ufadhili watu walikuwa hawafanyi chochote. Sasa mwaka ule 91 Januari tuliazimia kwamba shughuli zetu zote za harakati tutazifadhili sisi wenyewe kwa mali zetu, kwa kujitolea mali zetu na voka zetu. Hayo ndio maazimio manne ambayo tumeitana, pamoja na mambo mengine tujitathmini. Kwa miongoni mwa mada kubwa ya kikao hiki ilikuwa ni tathmini ya utekelezaji wa maazimio yale ya itikafu ya 91 ambayo sasa hivi tuna miaka 30. Lakini pamoja na hivyo, kabla ya kuingia kwenye tathmini, tutajaribu kujikumbusha vile vile mission yetu ni ipi, mission ya UMI ni ipi, mission yetu ni ipi, jukumu kuu la UMI katika jamii tunatakiwa tulitekeleze. Lakini vile vile tunakumbushana historia ya harakati za kuendeleza Uislamu Tanzania, tukianzia miaka ya 1950 mpaka kufikia pale tulifika miaka 2021. Lakini hasa tutakuwa na mada ambayo itachosha zaidi katika kukumbusha matukio mbalimbali yale ya msingi yalionyesha kwamba palikuwa na harakati. Harakati hazianza, lakini palikuwa na harakati zilifanyika na palikuwa na changamoto zake vile. Tutajaribu kukumbushana. Kama unavyojua, historia ni muhimu sana. Mtu kama hajui historia yake hawezi kuendelea. Na bahati nzuri sisi Waislamu historia yetu iko vizuri sana, kwa sababu inatueleza historia yetu kabla hatujaumbwa, tulivyoumbwa, namna tulivyoumbwa, na inatueleza hapa tulivyokuja mpaka hapa tulipo, lakini vile inatueleza tutakavyo maisha ya mwisho, ama ile hatima yetu ya mwisho ni ipi na namna gani tutafika kule. Hiyo ndio historia ambayo ni muhimu sana Muislamu ajue hii historia. Na kwa mtazamo huo utakuta kwenye Uislamu, kwenye Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala amechukua sehemu kubwa sana Qur'ani katika kueleza historia. Ndio pekee inaweza kumpelekea mwanadamu akaendelea, akaenda kulingana na mission aliyoitwa kwayo. Lakini vile vile baada ya tathmini tutakuwa na kupata ripoti ya kesi ya Mwanza inahusu shule mbili ya Nyasaka na Sakibu. Kuna kesi ya Mwanza ambayo ipo, tutapata ripoti ya kesi hii ama taarifa ya kesi hii. Na Nyasaka na Sakibu ni katika zile shule ambazo zilikuwa katika utekelezaji, zimepatikana katika utekelezaji wa maazimio yale ya 91. Of course sio wenyewe peke yake, nadhani kuna vituo vingi tutaelezwa vizuri katika tathmini. Mambo mengi yamefanyika hapo katikati, ikiwa ni pamoja na Nyasaka na Sakibu. Kwa hiyo vile tutapata hiyo taarifa. Baada ya hapo tutapata maazimio ya itikafu ya pili, itikafu ya Masjid Aqsa ya pili, ili tuangalie vile baadaye tutafanyaje ili tufike mahali fulani watakaokuwa hai wakakutana tena wakatathmini kwamba tunakwendaje. Watakuwa na maazimio ya kuondoka naye, hivyo tutakuwa tumemaliza itikafu yetu. Lakini vile vile itikafu hii ni pamoja na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuomba msaada wake. Kazi hii inataka dua sana, na Mwenyezi Mungu anasema anatuhimiza tuombe, na Mwenyezi Mungu nusura yake ipo. Nusura yake ameahidi kwamba watu wakinusuru dini yake atawanusuru. Kwa hiyo sisi lazima tuombe nusura ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anasema miongoni mwa vitu wale watu watakaofanya jitihada Miongoni mwa matunda tutakayopata ni pamoja kupata nusra ya Mwenyezi Mungu na ushindi ulio karibu. Kwa hiyo hiyo itikafu yetu tutumie hii fursa ya itikafu katika kumuomba Mwenyezi Mungu zaidi, kumuelekea Mwenyezi Mungu zaidi, hasa kwenye swala zetu za usiku qiyamul laili, tuwe na kisimamo kirefu, lakini vile vile tuombe kwa urefu. Allah Subhanahu wa Ta'ala saa hiyo ni sababu ya kutusogeza mbele zaidi na kutuweka katika mustakabali mzuri katika kufikia lengo letu la ambalo tutakalofikia ama mission yetu ambayo tunaweza tukwayo. Kwa hiyo ndio itakuwa ndio semina yetu amia itikafu yetu hii ya siku mbili imeanza leo na inshallah mpaka kesho ikifika saa 4:30 hivi tutakuwa tumefunga.